Pili mstari wa 27, alikesha nyumbani mwa Bwana. Pia Biblia inamzungumzia yule mjane, alikuwa mwaminifu, alienda kutoa senti yake yote. Ubarikiwe wewe uliyejawa na karama ya kuipenda kazi ya Mungu. Ubarikiwe wewe unayempenda Mungu, unaona kwamba Mungu ni bora, unamthamini Mungu. Barikiwa sana mama yangu, barikiwa sana kaka yangu, barikiwa sana mdogo wangu. Wewe uliye YouTube unayempenda Mungu, unapenda kazi ya Mungu, unasapoti, barikiwa sana. Unaona kwamba Mungu ni wa maana, barikiwa sana. Wenye karama ya utoaji, Biblia inasema tumtumikie. Kutumika kuko aina nyingi. Mtu akitoa pesa kwamba ninatoa hiki kuchangia huduma, amefanya kazi ya Mungu. Maana kitu cha kwanza ili huduma iende ni utoaji. Ona hao watu jinsi wanavyobarikiwa. Wafuatilia mtu mtoaji, chakula kwake hakipunguki, magonjwa hutayasikia, tabu hutazisikia. Mtu mtoaji analindwa. Sasa yule ambaye hana karama ya utoaji anaanza kumshawishi mwenzake, hivi wewe, hivi kila siku wewe watu wakisema tu toa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kumtengeneza naye apate chakula, wewe unainua mkono, maana yake ni nini? Anamshawishi ili asitoe, asivune baraka. Hana karama ya utoaji. Maana ili injili ije hapa Sabasaba hatuji kwa ungo, tunapanda vyombo vya watu. Sasa hivyo vyombo vya watu vinatumia mafuta na wenyewe waendi kuchukua bure, ndio maana tunalipia. Lakini ufahamu wanadamu ni mchache mchache kweli kweli. Akiambiwa support kazi ya Mungu, mimi huyo nimtolee mwinjilisti Naomi. Hii nimechanganyikiwa. Yesu wangu. Mungu akubariki. Wanajitoa. Barikiwe sana. Kuna watu hatupaswi kuwataja hata majina yao, wanaonekana tu. Hata mbele za Mungu wanaonekana tu. Wanalisha watumishi wa Mungu. Hawagusi kwamba waongozwe kwamba eti toa, yani anajua kwamba mimi nimepokea mshahara wangu, wacha nikumbuke kazi ya Mungu. Na ndio maana maisha yao yako hivi, ndoa zao zina amani. Yaani wewe ukitaka kupokea baraka usitoe kuniangalia mimi, toa unasema namtolea Mungu basi. Maana mimi siwezi kutamka haya maneno, sina uwezo wala sina chembe yoyote. Mimi ni mtumwa tu nisiyekuwa na faida. Ukiniuliza sasa, wewe umemaliza kuhubiri, rudia mwanzo. Sijui. Kwanza sijui nilichokihubiri ni nini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa kazini. Akisema leo ninakutuma nenda Sabasaba, nenda. Tunatamani injili ifike Chamwino, ifike Ihumwa, lakini je, tunaibebaje spika? Tunaendaje bila nauli? Isitoshe tuna familia. Unaweza ukamwacha mwanao ajala alafu unasema nani wacha afe tu na njaa. Hakuna. Mungu anasema tumieni hekima. Kwa hiyo uelewe kwamba katika utoaji tu ukimtolea Mungu, acha kumwibia Mungu. Tii neno la Mungu, sikia sauti ya Mungu. Mungu atakutengeneza kaka yangu. Watu wanapata, wanaenda kutoa kwenye uzinzi, wanalala kwenye magesti, wanafanya uhuni, wanafanya hiki na kile, wanahonga, wanafanya hivi, mwisho wa siku kaburi, mauti. Pale mlangoni tunaenda kutoa hesabu. Kama hapa mfanya biashara huwezi kwenda kuchukua mzigo bure bure, lazima mkono kwa mkono. Na mbinguni ni hivyo, kile cheti kipo. Maana kinachoangaliwa pale, ndio maana katika ukiwa unaimba tenzi, yule bwana mjinga alikwenda bila cheti. Alifika akasema bwana cheti sina. Yaani iko tiketi ambayo ni wokovu, na wokovu na wenyewe usiwe na michanganyo. Mara kunywa kidogo silewe, acha mambo hayo.
Ndo dhambi. Wewe acha mtu wa Mungu, mtafute Mungu, okoka, tafuta msaada, kimbilio la Bwana, mtegemee Mungu siku zote za maisha yako. Mungu atasimama kwenye biashara yako ukiwa mtii tu. Wataanza kusema kwamba huyu anatumiaga dawa. Wewe kwenye biashara yako hakuna mganga atakayetua. Ni wewe kutii, malaika anavuta magharibi, kusini, kaskazini. Ukitii sauti ya Mungu, kaacha mazoea na watumishi wa Mungu, ndivyo uponyaji wako utakuwa mkubwa. Shida tupokee baraka mazoea. Zoea zoea. Unataka mtumishi wa Mungu umsogelee, uwe karibu naye mpaka ujue maisha yake, hutapokea msaada wewe. Msaada wa kiroho huwezi kuupokea. Mheshimu. Hivyo akibandika mkono hata uko mbali akisema pokea baraka, unapokea. Maana hujazoea. Maana yake ukimzoea mtumishi wa Mungu na neno atakalolitoa unakuwa umelizoea, huwezi kupokea. Watu wengi wako kanisani hawajawahi kuomba, hawajui kuomba, mazoea. Wamewazoea watumishi sana. Ogopa. Yule mjane akatii. Biblia inasema ni wa miaka 88. Hekalu haondoki kwenye hekalu la Bwana, yuko mle mle usiku na mchana. Anamwomba Mungu akisema, Mungu uko wapi wewe uliyemwokoa Ibrahimu? Nami ninaomba niguse. Mungu anasikia. Gusa ndoa yangu, gusa biashara yangu, gusa watoto wangu. Oh Mungu wa Israeli, Mungu anakugusa. Wale wanaosema fulani afe kwa ajali, hautakufa, utaishi. Wale wanaosema biashara ishuke, itapanda kwa jina la Yesu. Lakini kikubwa ni kutii. Wanasubiria kwamba wakuone huko nyumbani, ndio wanaona mzigo unaingia, kwa sababu neno la Mungu uko nalo, kwa sababu silaha ya wokovu nao. Kikubwa ni kutubu dhambi. Acha uvaaji wa kikahaba, acha mavazi ya kikahaba, yako mavazi ya utakatifu, uko mwenendo wa utakatifu. Tubu dhambi kumaanisha kuacha, yuko mwenendo mzuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Liko neno la Mungu, usiogope. Mavazi ya kikahaba yaogope sana. Vaa mavazi ya utukufu. Naweza kuja ukaniambia, mtumishi wa Mungu, hizi nguo nazishona wapi? Basi na mimi nitakuelekeza. Nitakwambia twende Kenya, twende huku, vaa vizuri. Muda mwingine malaika washuki kwenye majumba yetu, tunaongoza kwa uchafu. Kina baba, kina mama, uchafu. Vyombo hapo, nguo ya ndani iko hapo, mavi ya mtoto yako hapo, haya nepi, kitanda kinanuka mikojo. Malaika ni wa usafi. Uchafu na unasababisha usimwone Roho Mtakatifu. Uchafu. Kuna watu wanaongoza kwa uchafu mpaka na watoto wao ni wachafu. Yaani ukiwa na roho ndogo hata chakula huwezi kukila. Uchafu. Malaika anatamani atue, anakuta nguo la ndani liko mlangoni linaelea elea. Hajakaa sawa, mavi ya mtoto yako pale. Wewe hujaoga siku mbili tatu. Hey, malaika huo huenda wa kipepo ndo anatua kwako. Uchafu. Hata ndoa zetu tumezifanya kuwa mbali na waume zetu. Unatoka hapa Sabasaba kwenye biashara umepigwa jua, unaenda kulala hivyo hivyo kweli? Eti baridi. Wewe huoni kama mwili umechemka? Kikwapa kinanuka, uchafu. Wanawake tuache, wanaume tuache uchafu. Malaika wa Mungu ashuke, uko usafi wa mwili, uko usafi wa rohoni na usafi wa mwili. Malaika wanashuka, wanakuta kitanda kiko kisafi, shuka safi, viti viko visafi, vyombo ni visafi. Malaika wanatua. Utakuta mwanga tu unamulika pale, we umelala hata hujui kama una walinzi maskini. Usafi. Unapofika unakuta mwingine anapika kwake huko, nakwambia mara makamasa anapenga fyapata, anashika tena kwenye chungu la mboga anageuza, anaenda chooni, anaenda kupuu, akitoka kupuu hajitawazi, anapitiliza Sufuria la ubwabwa. Uchafu. Ndio maana tupokee Roho Mtakatifu. Tupo tu tunasubiri Bwana. Yaani kwa kumuona mtu njiani unaweza ukasema si ndo huyu mwanamke? Ah. Sipomuoa huyu ni muoe nani? Nisipo bora mwanaume awe mchafu, lakini wewe mwanamke utamcontrol mume wako kuwa msafi, maana yeye ashughuliki na mambo ya jikoni. Sasa mwanamke unakuwa mchafu, mwanaume anakuwa msafi, mtagombana. Unatoka hapa unanuka kikwapa, mswaki wenyewe hujapiga, una siku mbili. Wewe huoni kwamba nikiongea na wenzangu wanasikiaje harufu? Kisafu si kisafu, mchicha si mchicha mbichi. Malaika wanashindwa kutua kwenye biashara yako, uchafu. Biashara yako ipende, isafishe. Wateja wanapendaga kitu kizuri. Utaona nakuja, oh, yes, uende kwa fulani, ukipita sehemu fulani kwa dada huyu wa pili yake, watatu yule, nenda kwa yule kaka. Lakini wanakuta nyanya chungu zina vumbi, zina nini, mara viinzi vidogo vidogo vinatua vinaruka. Wewe ndo kabisa mpaka zimesinyaa, uko umeng'ang'ana kabisa, uoni hata hofu ya Mungu. Tuwe wasafi. Tukumbuke kwamba tuuzie mbwa, tunawauzia wanadamu wana akili. Malaika anatua sana, malaika anafanya kazi nyingi sana. Hata kwenye magari unakuta mtu mtakatifu akikaa hivi, malaika nyuma yuko, ila wengine hatumuoni. Ila Mungu ukifunguliwa macho unamuona vizuri. Hapo hakuna mtu, yani mtu wa Mungu analindwa sana. Lakini uchafu, mara mwingine box aliko hapa linang'ing'inia. Haya, ukiingia chumbani, yani ukigonga kwenye hodi ya mtu mchafu, unaenda unakusanya vikombe, vijiko, mpaka kumfikia deli yote umejaza na vyombo, unamkabidhi. Haya, wachafu. Malaika wa Mungu anashindwa kutua. We kijana umekaribishwa kwenye chumba, kijana kakufadhili, uwe msafi. Sio natoka huko unanuka sigara na pombe na bangi na nini, unaenda unamnajisi mwenzio. Heshimu. Kufua fui, box inanuka kuvunda, upo tu umeng'ang'ana, viatu vinanuka majasho kama mavi sijui ya nini, upo tu umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, nakwambia wewe kafue, maji yapo hayajakatika Dodoma. Uchafu unaathiri mioyo yetu. Fua hata kama una kanguo kamoja, kaka dada, fua. Wewe wangapi wanafua? Mimi wakati naanza huduma nilikuwa na nguo moja. Naenda kuhubiri asubuhi, usiku nafua naweka mkaa wangu hapo na naibanika. Ndio maisha niliyoanza nao. Ninamwambia Mungu, wewe ukawe mlinzi hapo, ikikauka ikaungua, mimi siendi kufanya kazi. Sasa nitaendaje na nguo moja? Lakini utakuta imekauka, mkaa umeisha. Asubuhi navaa, naenda kwenye mabasi, naenda kuhubiria watu. Sasa Mungu akasema nitakupa tu, tulia. Nitakuvalisha. Lakini nikamwambia Mungu, sasa Mungu, mimi nitakaa bila kunywa maji. Akasema nitakupa ndoo, tulia. Kila jambo linakwenda kwa wakati. Lakini mtu kwa sababu ya uchafu na nyumba za kupanga, anaamka anakojoa kwenye kikorido. Mkojo unatoa harufu. Wanauliza nani anakojoa, kumbe mpangaji. Anaamka anatupia mavi ya mtoto kwenye mlango wa mwenzake. Huo uchafu, tutubu ni dhambi. Wanasikia YouTube. Ni dhambi uchafu. Shuka yako ina madoadoa ya miaka 70. Yaani unatembea nguo imeloa kikwapa, basi ifue usiku. Lakini utang'ang'ana kesho unalo, alafu wachafu wanageuza nguo walivyo na akili nyingi. Akiona huku nje kumechafuka anageuza ili mumuone sasa ni safi, kumbe ina ramani.